Ikiwa leo ni Oktoba Mosi mwaka 2019, na kukaribisha katika makala hii iliyoandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya siku ya wazee duniani. Oktoba Mosi kila mwaka dunia huadhimisha siku ya wazee, huku Tanzania ikiwa inaungana na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Mataifa katika kuadhimisha siku hii kwa mujibu wa Azimio la Umoja wa Mataifa namba 49 la mwaka 1991. Maadhimisho ya siku ya wazee duniani ni moja kati ya jitihada za Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, yani UN, katika kutambua na kuhamasisha jamii kuweza kulinda na kutetea haki za wazee duniani kote. Umoja wa Mataifa umetenga siku hii kwa lengo la kutafakari hali ya maisha ya wazee na changamoto zinazowakabili ili kuweka mpango thabiti wa kuboresha maisha yao na kuwafanya waishi maisha ya heshima na kuthaminiwa utu wao. Na hapa nchini kwetu maadhimisho haya yamefanyika kitaifa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona huko mkoani Mtwara, ambapo Waziri Mkuu wa Tanzania yani Kassim Majaliwa amekuwa mgeni rasmi. Sambamba na sherehe hii, nataka kukujuza kuhusu baadhi ya mambo ya kushangaza yaliyowahi kufanywa na baadhi ya wazee kwa mwaka huu wa 2019. Juni 18 mwaka 2019, taarifa za vikongwe waliotambulika kama KT Robbins ambaye ana umri wa miaka 97 mwenye asili ya Marekani pamoja na Jane Pearson ambaye yeye ana umri wa miaka 92 akitokea huko nchini Ufaransa ziliwashangaza wengi baada ya wapenzi hawa kukutana tena baada ya kupotezana kwa miaka 75. Vikongwe hawa walikutana nchini Ufaransa katika maadhimisho ya D-Day ambayo ni maadhimisho ya siku ya mashujaa waliopigana katika vita ya dunia, na walipokutana walionekana kuwa na nyuso zenye furaha na hata kupigana mabusu yaliyoashiria uhai wa mapenzi ndani yao licha ya kutengana kwa zaidi ya milongo 7. Tukiachana na hao, hapa nchini kwetu birthday ya Bi Catherine Abdalla Batemayo, kikongwe mwenye umri wa miaka 106 aliyezaliwa mnamo Septemba 29 mwaka 1915. Birthday hii iliwashangaza wengi kwani pamoja na umri aliyoutimiza kikongwe huyu, lakini bado alionekana mwenye nguvu kiasi na sura yake ilipambwa kwa vipodozi mbalimbali vilivyoashiria furaha anayoendelea kuipata katika maisha yake. Lakini pia pamoja na mifano ya wazee hawa, Global TV pia siku za hivi karibuni imefanya mahojiano na bibi maarufu zaidi katika eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambaye ni maarufu kwa jina la Mama Chale. Bibi huyu mwenye umri wa zaidi ya miaka 80 amekuwa akifanya kazi ya kubeba mizigo pamoja na kuokota makopo, hali inayopelekea watu wengi kumshangaa. Kwa haya machache niliyokukumbusha siku ya leo, tuna haja ya kuwapenda, kuwajali na kuwathamini wazee wetu, kwani nao wanahitaji furaha, amani na kutodharaulika katika jamii zetu. Makala haya yameandaliwa na kusomwa na Mikisa Daniel. Endelea kutazama Global TV.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.